Zawadi unifae katika shida na raha. Mungu kanipa wewe kama kipaji, nianze mwanzo mpya wa furaha. Anakupenda mwali wewe, we mzuri lolo wewe, nakupenda siti wewe, we mzuri lolo wewe. Usiku wa leo umebarikiwa, mwana mwali umebarikiwa, ndugu wazazi wamebarikiwa, na wageni wamebarikiwa. Ase leta champeni, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari. Leta champeni, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari. Ah, mwali wewe, lolololo, siti wewe. Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele pale mambo yanapoonekana hayaendi. Ni ajabu sana kama moyo unahangaika, ajabu sana moyo unapoonesha mashaka. Nakumbuka wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, japo walikatiza katikati ya bahari kwa ushindi, kwa nyimbo nyingi waliimba na kumsifu Bwana, lakini baada ya kuvuka na kuliona jangwa, yalibadilika mambo, andiko yalisimama, anakusahau miujiza alotenda Bwana mwanzo. Oh, ah. E Mungu nisaidie. Ah, ah.
Yes, bani hapa ni Ga Power TV Online. Of course, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachensky Vuruge. Siku fulani hivi kabisa ambayo ni ya kitofauti sana ndio siku ya leo, na leo naishi na bimdada ambaye unamuona mbele ya screen ya kamera zetu. Of course, natamani angalau ajitambulishe kwa majina ili tuweze kumfahamu. Habari ya kwako?
Safi.
Salama upo?
Upo?
Nguvu ipo mia mia?
Ah, kama kawaida.
Yes, nafikiri ndo mara kwanza kabisa unaonekana mbele ya screen ya kamera zetu. Kwa kujitambulisha angalau kwa majina, unaitwa nani vile?
Ya, mi kwa majina naitwa K Harmonica, lakini jina maarufu nazoea kuita Dada.
Nani?
Dada.
Dada, ndo jina maarufu hilo la kwako kama brand ya muziki, au labda inakuwa ni jina ambalo wewe mwenyewe kama wewe ulijipaga tu?
Hiyo jina Dada ni jina ambalo nimepewa na mama yangu kwa sababu mimi ni dada yake. Ya, yani amempanga dada yake ndo kazoea kuniita dada dada kama hivyo. Lakini jina langu kabisa ni K Harmonica. Ukipenda kuniita hivyo jina la muziki.
Unatokea kama kwenye familia ya watoto wangapi hivi?
Ya, watoto sita.
Na wewe unaweza ukaa kama wangapi?
Wa pili.
Wanawake wangapi, wanaume wangapi?
Wanawake watano, mwanaume mmoja.
Ah, kwa kwenu mna mwanaume mmoja tu ambaye ameshaoa?
Ndio. Ni mdogo sana, bado ana miaka 2.
Ndo kama wa mwisho hivi.
Ndio.
Sawa. Wewe kama wewe labda ni nani kwanza, kwa kujitambulisha kwa machache kwa watu ambao pengine wanaweza wakawa hawakuelewi, tofauti labda na majina yako ambayo umeyazungumza,
Ya, mimi ni mwanamuziki, mimi ni naimba, mimi ni mwanakwaya, ni mwana gospel. Ya.
ambaye labda unaweza ukawa umeanza kuimba lini, kwa ushawishi wa nani?
Ya, mimi nilianza kuimba tokea ningali mdogo, tokea ningali na miaka kama 6 hivi. Tulikuwa tunaenda kanisani na dadangu, tuende kanisani tunaenda hivyo. Isitoshe nilipokuwa nazidi kukomaa nikagundua nina kitu fulani ndani yangu. Ya, ikabidi nizidi kujiongeza.
Kwa hiyo tunaweza tukasema dada ndo mtu ambaye amekushawishi kwa namna fulani kiasi kwamba tunakuona leo kama mwimbaji au?
Ya, kwa sababu yeye ndio alikuwa ananikokota twende kanisani, twende kanisani, lakini isitoshe nilipokomaa sasa nikakutana na kakaangu, akaanza kunifundisha hivyo, like yeye ndio kabisa tusema mwalimu wangu ambaye tulikuwa huko kanisani ambako tulikuwa tunaenda, tulikuwa namkuta kakaangu ndio alikuwa ananifundisha kama hivyo.
Unasali kanisa gani?
Ya, mimi naingia CAG.
CAG.
Ya.
Sawa bana, hii hapa ni Ga Power TV Online. Of course, kwa kukumbusha tena, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachensky Vuruge, mtu ambaye yupo mbele ya screen ya kamera zetu nafikiri unamuona ni bimdada huyu ambaye labda ana miaka kama mingapi?
17.
17. Watu wanakuona kama mwimbaji kama ulivyojitambulisha, lakini pia kidogo angalau wangetamani kukusikiliza kwa machache uimbaji wako.
Ya, kuimba naimba.
Angalau kanyimbo kokote kale ka msanii ambaye anaweza akawa anajulikana.
Msanii kama mimi nazoea kuimba wimbo wa Nandy kwa sababu ni mtu ambaye ananishawishi sana kwenye moyo wangu.
Anakushawishi sana.
Yeah.
Watu wasishangae kukusikiliza labda unaimba wimbo wa Nandy. Itabidi waelewe kwa sababu tunatafuta bado kipaji, tunataka kusikiliza sauti yako. Twende na hiyo hiyo.
Yeah.
Uliyenipa mimi kama nyang'au, ana tena maumivu, dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosti kanizarau, akanitia uvivu, stress niwe mnyonge. Oh, uliyenipa mimi kama nyang'au, na tena maumivu, dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosti kanizarau, akanitia uvivu, stress niwe mnyonge.
Leo sina samani. Sawa, twende humo humo. Sauti yako labda unakuwa na manage kivipi? Ni sauti ambayo labda unakuwa unaiga kutoka kwa mtu fulani hivi au labda ndio uhalisia wako?
Ya, huyu ni uhalisia wangu kabisa.
So zile sauti kama za kanisani hivi wanakuelekeza, inabidi unapanda unashuka.
Ah, najielekeza peke yangu. Unaweza ukanifundisha wimbo afu nikajiongeza mimi mwenyewe. Hiyo ndo.
Ukiwa kama msanii, naamini kunakuwa na wale wasanii ambao mpaka sasa unakuwa unawatazama. Tofauti labda na Nandy, ni msanii gani ambaye labda kidogo kwa upande wa vocals unapendaga labda uwe kama yeye kwa uimbaji wa sauti?
Yeah, mimi msanii ambaye nampendaga kabisa, yani kusema kikweli ni Nandy tu kwenye Bongo Flava ni Nandy kabisa, ndo waga ananivutia kabisa, yani nakuaga nafuatilia nyimbo zake hata kwenye mtandao. Yeah.
Lakini hawa gospel sasa, sehemu ambapo labda wanapatikana
Gospel. Ah, kusema kweli gospel mimi napendaga wengi sana kwa sababu tukienda ku gospel jamaa, na gospel wanajua kuimba na wengi wanakuaga wanavutia moyo wangu.
ndo kwako.
Yeah.
Twende na gospel. Pengine watu watatazama interview yetu lakini wasielewe kwa nini ameimba Nandy hajatuimbia wimbo wote wa gospel. Twende basi na msanii wa nyimbo za Injili angalau.
Oh. Wow.
Kuna wakati wa giza, mbele sioni najiuliza, mbona kama hizi shida zimekawia kuisha. Katikati ya maswali anasikia sauti ndani imebeba ujasiri, ikinitaka nikiri, nikisema mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana.
Yes, kidogo mpaka sasa labda una management au unakuwa unajibeba wewe kama wewe?
Ya, kusema kweli kwa sasa hivi sijakuwa na management. Kwa sasa hivi najibeba mwenyewe.
Umesha labda angalau fanya ngoma kama ngapi hivi ambazo umeingia studio na kuzirekodi
Nishawahi nyimbo 3. Yeah.
ambazo ni za kwako binafsi au labda unakuwa unashirikishwa au kuwashirikisha watu?
Za kwangu binafsi na kuna zile za kushirikishwa hivyo. Yeah.
Kwa za kwako binafsi zinaweza zikawa kama ngapi hivi kwa idadi?
3. Yeah.
Kuna namna labda tunaweza tukasikiliza angalau moja au mbili?
Taimba tu moja kwa sababu zile zingine bado zipo studio.
Moja.
Yeah.
Sawa, twende na hiyo hiyo ambayo labda imeshakuwa tayari.
Lililopangwa kupangwa limeshaandikwa, ni uongo, na ukisubiri sana huwezi kuisha mipango, sio before wala sasa. Shida zile najikaza sana, Papa Godo, nahisi kama nakukosea baba, au naishi kwa kukukosea labda, sio ndugu wala jamaa, kitu kidogo wanachukia, naonekana sina maana, hadharani natukana.
Hiyo inaitwaje hiyo?
Yatakuisha.
Yatakwisha. Ni wimbo wa maisha au
Ya, ni wimbo wa maisha.
ambao labda unaweza ukawa umeutunga kwenye mazingira gani mfano?
Ya, ni wimbo ambao nimetunga kwenye mazingira tofauti sana. Ni wimbo ambao nimetunga nikiwa na huzuni sana. Ya.
Huzuni wa namna gani? Utakuwa umesha labda kukutana na vitu ambavyo pengine vinaweza vikawa kama sababu ya wimbo wenyewe kutungwa au?
Ya, si unajua tena maisha ni magumu sana. Kuna kipindi ambacho mama yangu aliumwa sana. Yaani mpaka kukata tamaa. Kipindi waliponichukua kwenda studio, yaani nilikuwa niko naimba ya machozi kwa yakinivuja kabisa. Ya.
Sawa, swali la mwisho, baba yupo, mama yupo au?
Wote wapo kabisa.
Wote wapo. Kipi labda ambacho pengine unaweza ukawa unacho kwanza cha kuambia watazamaji wetu, mtu yote labda ambaye anaweza akajitokeza kwenye kukusupport?
Ya, mimi naweza tu kusema jamani, nikipata mtu wa kunisupport naweza kushukuru sana. Kwa sababu natamani niendeleze kitu changu. Na future nyingi kwenye maisha yangu. Kwa hiyo najikuta narudi nyuma pale ambapo sina na support. Yeah.
Kolabo yako ya ndoto kuimba na msanii gani?
Kuimba. Natamani mbele akina Jelwaga, Watachilambo, Nandi, yani watu wengi tu kibao. Yeah.
Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mume wa ujana wako. Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mke wa ujana wako. Ayoyoyo amali wewe, maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi naliweka, msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu, ana nitakutukuza, nijapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Oh. Nipitapo uvuli wa mauti Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji Bwana. Oh,